Naam.
Aha.
Nabii sio mtabiri.
Mm.
Kuna tofauti ya watabiri na nabii.
Ndio. Yes.
Nabii sio muonaji.
Aha. Ala.
Nabii ni kinywa cha Mungu kwa wanadamu.
Kinywa cha Mungu kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Huyo ndiye nabii.
Huyo ndio nabii.
Kinywa cha Mungu kwa wanadamu.
Kwa njia nyingine, nabii ni anayefundisha, anayepatia watu sauti ya Mungu ambayo neno la Mungu, anayefundisha neno la Mungu kwa uaminifu pasipo kuchanganya ama ukora.
Ehe. Wow. Huyo ndiye nabii.
Huyo ndio nabii.
Okay.
Ninapofungua Biblia nikufundishe ukweli wa Mungu, maana neno la Mungu ndio sauti ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Huyo ndio nabii.
Mhm.
Sio, kuna tofauti ya unabii na neno la maarifa.
Ndio. Yes.
Dada yangu, kwa mfano kama naweza kuambia ulikula nini jana, hiyo neno la maarifa, hiyo neno la kujua, katika lugha nyingine neno la kujua.
Mm. Ndio. Yes. Mm.
Katika Kiingereza tunasema kwamba word of knowledge or word of knowing.
Yes. Mm.
Nakuuliza kwamba ukifika saa 6 hivi kama hujakula unasikianga kizunguzungu hivi kidogo, kitu kama kizunguzungu hivi.
Mm.
Ufuchi ni kawaida usipokula mchana masaa ile umepanga kukula unasikia ni kama kina kizunguzungu saa zingine. Na unatembea labda kwa jua.
Ndio.
That's just a word of knowing.
Eh. Yeah.
That's not prophecy.
Mm.
So a prophet is one who delivers the word of God to the people.
Ndio.
Biblia inasema kwamba hapo mwanzoni Mungu alinena na watu kupitia kwa manabii, mitume.
Mm.
Lakini leo hii ananena kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kupitia kwa nini? Kwa neno la Mungu.
Ndio.
That's why since the word of God was written, tangu Biblia iandikwe,
Yes.
Mungu akaacha hii tabia ya kuanza kutabiria watu, ya kuambia watu mambo mengine.
Mhm.
Sasa kinachofanyika ni kwamba kazi ya nabii ni nini?
Mm. Ndio.
Kazi ya nabii ni kujenga mwili wa Kristo, sio kuambia watu mambo yao.
Mhm. Ah, kazi ya nabii sio kuambia watu mambo yao. Ni
Kazi ya nabii ni hebu angalia kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6, nadhani Waefeso sura ya 6, Fivefold Ministries, nadhani Waefeso sura ya 6 from 11.
Waefeso. Mm. Mhm.
Hebu niangalie pale Waefeso.
Ah, I tell you, eh?
Ala.
Ala. Watu wamejibandika majina na kuambia. Waefeso unasema 6.
Waefeso, hebu niangalie ni Waefeso sura gani inaongea kuhusu Fivefold Ministry.
Mm.
Kidogo tu ni kitabu cha
Mm. Ni Waefeso kweli chapter 6?
hebu niangalie ni kitabu cha Waefeso sura ya 4.
Sura 4.
Naam, sura 4.
Okay.
Sura ya 4 mstari wa 11.
Mm. Mm.
Waefeso sura 4 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Wacha nisome kwa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Naye aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Na unapoangalia katika Biblia utaka usisahau, unatumia vidole zako za mkono.
Mhm. Ndio.
Hiki kidole cha kwanza ambacho ni gumba, hiki ndicho apostolic.
Mm. Mm. Apostolic.
Apostolic maana yake kinaweza guza vidole zote. Kinaweza guza vidole zote.
Mhm.
Meaning anaweza fanya kazi huduma, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa evangelist, anaweza kuwa mchungaji na pia anaweza kuwa mwalimu.
Aha. Mhm. Mhm.
A true apostle.
Mhm. Mhm.
Natumia kidole.
Mm.
Hiki kidole cha pili ndicho prophet.
Mhm.
Ina point.
Mhm.
Kazi ya prophet ni kupoint. How do you point? You point people to God. You point people to God by hearing the voice of God.
Mhm. Yes.
Hiki kidole cha katikati ndio evangelist. Ndio unaona ni kirefu.
Mm.
Kirefu maana yake ni kina reach out to the lost.
Mhm.
Kina reach out to the lost souls.
Ndio.
Kinaleta nafsi kwa ufalme, ni kirefu.
Mm. Mm.
Hiki kidole kingine cha mchungaji kimetulia kulea.
Mhm. Ndio.
Hiki kidole kingine cha mwisho ndio cha mwalimu.
Yes.
Kazi yake ni kufundisha.
Mhm.
Ni kidogo ni kwa sababu hakitambuliwi sana, maana watu wengi hawana hekima ya kufundisha.
Ndio.
Watu wengi hawafundishi.
Mm.
Ndio unaona mtu anaamka na kamstari kamoja, na Yesu akatembea juu ya maji, utatembea juu ya maji, utatembea how?
Mm. Mm.
So niambie vile nitatembea.
Mm.
Niambie nitatembea juu ya maji. Niambie tu mtu atatembea juu ya maji how? How do you walk on water?
Mhm.
Sasa hapo nataka mwalimu akufundishe maana ya kutembea juu ya maji.
Ndio.
Akufundishe ni nini? Inakuwa hivyo. Sasa unapata kwamba hii kazi kwa nini hizo Mungu alipeana hizo vipaji? Hebu sikia vile inasema mstari wa 12.
Mm. Mhm.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Yes.
Kazi ya Fivefold Ministries Ni kufundisha, kuelimisha, kujenga kanisa ili kazi ya Mungu iendelee, sio kukusaidia kukutambulisha kile ambacho wewe unajua tayari.
Mm. Mm.
Hapana.
Mhm.
Ati jana ulikula omena, wewe mwenyewe unajua ulikula omena, lakini nataka tu akuambie hiyo ni kazi ya shetani.
Ndio. Ndio.
Shetani tu ndiye anajuaga kile ambacho kimefanyika, lakini hajui kile kitakachofanyika.
Kitakachofanyika, ndio.
Anajua tu the past because anaweza kusoma track, lakini mbele hajui.
Mm. Yes.
Sasa kazi ya shetani anataka kuambia, hey, jana ulifanya hivi, na ndiposa waendeleange mpaka wanataka kuconfirm.
Mm.
Jana mligombana, ni ukweli uongo?
Ndio.
Nabii hahitaji confirmation ya mtu yoyote because si maneno yake anaongea, ni sauti ya Mungu.
Yes.
Wewe kazi yake anakuja anatangaza sauti ya Mungu na anaenda, na Mungu anakuja kutimia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kuna hii maneno inaitwa word of knowledge.
Mm.
Word of knowledge is not prophecy. There's a difference between word of knowledge and prophecy.
Mm. Okay.
That's why people should stop prophesying.
Mm.
Sasa tunapoongea kuhusu nabii, tunaongea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha neno la Mungu la ukweli, si mtapeli, si mjanja, hana namba za simu 20 ambazo anatumia kutapeli watu na kudanganya watu, ambapo lazima utume mbegu ya kuvunja sijui madhabahu gani ndio waendee kule, sijui redeeming.
Ndio. Mm. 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 Mhm.
Huyo si mchungaji. Tunaongea kuhusu nabii wa ukweli ambaye kazi yake ni kutoa neno la Mungu.
Okay.
Hivyo basi Biblia imesema kwamba unapompatia nabii wa ukweli, huyo nabii wa Mungu, angalau kikombe cha maji, utapata baraka za nabii.
All right. Mm. Mm. Okay.
Hivyo basi unapata kwa mfano, kuna nabii anaitwa Elia.
Mm.
Elia siku moja akaenda kwa mwanamke mmoja mjane. Na huyu mwanamke mjane alikuwa amebaki na unga kidogo na mafuta kidogo.
Mm.
Na alikuwa anataka apike mkate na ale na mtoto wake na akufe.
Mm.
Lakini akawa anaokota kuni ngapi? Biblia inasema kuni mbili.
Yes.
Hizi kuni mbili zinaashiria, zina symbolic ya msalaba, ya kutengeneza msalaba.
Mhm.
Na kwa nini alikuwa anataka apike mkate mmoja na afe? This bread inasimama mwili wa Yesu Kristo.
Mm.
Jesus Christ is the bread of life.
Yes.
Kwa hivyo nabii akamwambia, fanya hivi, niletee mimi nile kwanza, ndiposa wewe ule.
Mm. Okay.
Na alipoletea nabii, what happened?
Yeah.
Mafuta haikuisha na unga haukuisha, na waliishi wakasurvive because of giving to the prophet of God.
Haikuisha. Amen. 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 Shikilia pale Sela.
Amen.